Mimi naitwa Emmanuel Lulandala. Leo hii nipo katika hospitali ya rufaa kanda Mbeya. Labda kwa kwanza nimkaribishe mtaalamu ambaye ni mratibu wa wiki ya huduma ya afya ya macho kwa watoto ambaye atatuelezea kuhusiana na hichi ambacho kipo mbele yao kuhusiana na wiki ya afya ya macho kwa watoto ambayo kilele chake kinafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Karibu sana daktari.
Majina naitwa Kika Sdigna, ni optometria katika hospitali ya kanda ya Rufaa Mbeya. Nikifanya kazi idara ya macho. Leo tutakuwa na mada inayozungumzia siku ya afya ya macho duniani, nikiwa naongea kutoka hapa hospitali ya kanda ya Rufaa Mbeya. Siku ya afya ya macho duniani huwa inaadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba, ambayo kwa mwaka huu ni tarehe 10. Na tuna kauli mbiu ambayo tumepewa ni penda macho yako, ikiwa kama kauli mbiu mama, lakini imebeba ujumbe wa muhamasishe mwanao apende macho yake. Kuna magonjwa mengi ambayo yanawapata sana watoto. Kwa mfano, magonjwa ambayo yanaongoza ni magonjwa ya allergy, uzio. Sasa mzio unasababishwa mara nyingi tu na hali ya hewa na mazingira ambayo watoto wetu wapo. Tukiangalia watoto wadogo, ni watoto wanapenda kucheza na ni lazima wacheze, kwa sababu wasipocheza hawatajifunza, lakini pia hawatakuwa hata strong, ndo mazoezi yao katika kucheza. Sasa mtoto wa miaka 3, 4, 5 huwezi kumwambia asicheze kwenye vumbi, anacheza, lakini akishacheza mfundishe anawe, ili vumbi ambalo limebaki kwenye hizi kope liweze kutoka, si ndio? Kwa hiyo utakuta unaondokana na magonjwa ya mzio kwa watoto. Ni yani wengi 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 wanakuja sana, na hasa sasa hivi kipindi hiki cha vumbi kwetu Mbeya. Kwa hiyo watoto ni wengi wanakuja, macho yanawasha, tongo tongo, imekuwaje? Kwa sababu jicho likiwasha mtoto atakuna, si ndio? Sasa unapokuna mkono wake sio salama sana, eh? Hata kama ukitoka kuoga wanakuambia umetoka kuoga lakini mikono yako michafu. Kwa nini? Ulishika mlango ukafungua, eh? Hapa umekuja ukuonekana hivi, lakini tungeweza kuleta kitu cha kupima mikono yangu hapa ni michafu sana. Kwa hiyo ukija ukifikicha jicho kwa sababu linawasha, wale wadudu wanaenda pale, lazima utapata shida ya macho. Sasa hasara ni zipi usipofanya uchunguzi wa afya yako au afya ya macho yako? Hasara kubwa ni kwamba ugonjwa utakuwa umesambaa, si ndio? Umeenda kwa kiwango kikubwa ambayo itakula gharama na muda wako. Unapozungumza gharama sio pesa tu, hata muda. Lakini ungegundua mapema unakuta unalishughulikia kwa wakati mfupi. Sasa tunashauri watu waweze kupima, waweze kujua shida zao, hali zao za kiafya, afya ya macho ikoje, ijulikane mapema. Kuna matatizo mengine yanasababishwa tu na lishe. Sasa ukigundua mapema unaanza kuchukua vile precautions, kwamba ulaji wangu uanze kubadilika, nile nifanye hivi, watoto wangu niwalisheje. Kuna watoto tunapata wengi kwenye kliniki yetu, ukijaribu kuangalia mtoto haoni, ukifanya vitu vingine hakuna shida inayohitaji miwani, hakuna kovu liwalo lolote, lakini unapoenda kwenye mshipa wake wa kupeleka taarifa kwenye ubongo wa macho unakuta umepata shida, umeanza kusinyaa. Ukijaribu kuangalia unakuta ni lishe. Ukichunguza tu maswali ya hapa na pale, mtoto mlo wake ukoje, anakuambia mama, anakuambia ubaba, anakuambia mtoto wangu mimi mboga za maji hapana, hali, si ndio? Au matunda anakuwa na changamoto, anachagua, anafanya nini na nini, lakini hapana, mboga tunakula kila siku nyumbani, lazima kuwe na mboga. Lakini ukijaribu kuchunguza, huyu mtoto anatoka shule saa 10, ila hii mboga ilipikwa saa 7, wale wanaoshinda nyumbani, mboga ya majani, yeye anakuja kula saa 10. Hii mboga inakuwa sio mboga, imeshaharibu na kupoteza virutubisho vyote. Sijui tunapata changamoto wapi. Kwa nini upike mboga mchana uje uile usiku? Kwa sababu upishi wa mboga ya majani ni muda mfupi sana, dakika 5 tu. Sasa sijui ni kazi zinakuwa nyingi, kwa hiyo tunaona tu tupike ile ya moja kwa moja. Sasa kwa mtoto anayekua inakuwa pia ni changamoto, kwa sababu ndo umri unatakiwa ale vizuri ili aweze kukua na afya nzuri. Kwa sababu huyu mtoto anavyoenda hivi, saa nyingine wakifika huo umri wa miaka 14, 15 ndio unakuta sasa unagundua hayo mtoto haoni. Kwa nini haoni? Ukifuatilia au unakuta wengine ni wale waliokaa boarding. Hata ungepewa shule ya watoto 500 wapikie mboga kila siku, huwezi kupika mboga ya kiwango. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tujifunze ulaji mzuri.
Nikipika mboga yangu leo, nikila kesho, kuna kitu gani kinapungua kwenye hiyo mboga?
Ndio. Yaani hiyo mboga utakula kujaza tumbo lako, hautapata vile virutubishi kabisa. Mboga ya majani unavyoipika inatakiwa ibaki na kijani. Ukishaona imebadilika imeenda kwenye ubrown, utakula kweli utashiba tumboni, lakini zile nutrients haupati.
Kwa upande wa nyama,
Nyama ni protini kama ilivyo protini. Kwenye nyama tunapata protini kama protini. Protini inapikwa. Ninachozungumzia vitu ambavyo vinaharibu vina nini kama hizi mboga, yani zikaa muda mrefu. Kwa mfano tunda, huwezi kusema hili tunda nilichume kwenye mti na kula direct, lile halina shida. Lakini kwa nini nimezungumzia hivi? Nimezungumzia kwa sababu ya watoto wanachagua vyakula. Kuna mtoto anakuambia mimi mchicha hapana, si ndio? Mtoto mwingine anakuambia mimi matunda a. Lakini wanakataa kwa sababu hawajafundishwa. Na watoto wa siku hizi naweza kusema akili zao zinatanuka haraka sana, kwa sababu ukikaa na watoto, mtoto anapenda kuambiwa sababu. Mtoto ukimwambia usishike haya maji, anataka umwambie sababu kwa nini usishike haya maji, si ndio? Ukimwambia kunywa haya maji, umpe sababu. Sasa wazazi tunakuwa sijui kama neno zuri sana, hatuwatendei haki, hatuwapi sababu. Kwa nini unamwambia mtoto anavyokula ugali na maharage yake lazima ale na hii mboga ya majani, lakini labda na chungwa? Kwa hiyo tunatakiwa tuwafundishe watoto ule mlo kamili, umpe faida. Kwamba ugali utampa nguvu, si ndio? Si ndio wanga huo? Ni nguvu. Hizo protini ambayo ni maharage na nyama na nini ni body builder, si ndio? Lakini vitamin ambayo tunapata kwenye mboga na matunda, hii ndio kinga yetu tusipate maradhi, si ndio? Sasa usipomuelekeza yeye anakuwa tu yuko sawa, mimi nitakula chipsi na tomato, chipsi tu na kachumbari, imeisha, si ndio? Wakati mwingine tu tunaitaga chips kavu, ananyunyiza tu chumvi anakula. Kwa hiyo unakuta mtoto amekula kundi moja tu la chakula. Je, hapo kwenye kinga ya mwili anaipata wapi?
tunataka tufanye nini wazazi?
Wazazi kwanza, sisi kama wazazi tunatakiwa tujifunze ulaji bora. Ukiwa unafahamu kitu wewe, unaweza ukampa mwenzio, si ndio? Huwezi kusema kitu ambacho huna. Ndio asili tu ya mwanadamu. Kwa hiyo mimi kama mzazi, mimi kama mama, nikifahamu namna ya kula vizuri, nitalisha familia yangu wote, yani kuanzia watoto na wote ambao wamo nyumbani mwangu. Sasa sisi wazazi tuanze kujifunza. Inasikitisha sana hata ukiangalia kwenye swala la kawaida, achana na afya tu ya macho, Mbeya mtoto anakuja na utapia mlo. Yaani Mbeya ndio inalisha nchi, si ndio? Lakini kwa nini tupate utapia mlo? Matunda ya kutosha, mboga za kutosha, mazao, maharage, sijui nini kipo. Lakini unakuta hatuli. Yaani anaweza kaja mtoto analetwa na mzazi, alafu ukimuuliza mama unafanya shughuli gani? Mimi nauza machungwa. Unampaga mtoto chungwa, anakwambia hapana. Kwa hiyo ni swala la uelewa kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta kwa nini humpi? Hana sababu nzuri sana.
Na wakati mwingine hiyo nimeona sana hasa kwa wafanyabiashara.
Yes, hawana.
Wanauza maharage yao mazuri, afu wanao ya kwao wanakula yale mabovu. Pengine sasa sijui.
Labda tunatafuta hela zaidi, hela ambayo sasa itakuja kugharamia kwenye matibabu. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze ulaji mzuri. Sisi kwenye macho tunahitaji vitamini A. Inapatikanika sehemu mbalimbali. Tule samaki, tuwape watoto samaki, tule mayai, tule matunda, tule mboga. Naamini yani hata kama ni familia ambayo ni duni kiasi gani, haiwezi kukosa mchicha wa 200. Haiwezi kukosa chungwa la shilingi 100, itapata tu. Ni ule uelewa tu. Sasa kitu cha kufanya sisi kama hospitali na wizara tumeanza kutoa elimu. Tunatoa elimu ili watoto wetu ambao ni taifa la kesho liwe na uoni mzuri. Lakini kupoteza uoni kuna sababu nyingi. Kuna inayoletewa na lishe, lakini kuna ambayo inaletwa na magonjwa, lakini nyingine kwa michezo kwa watoto. Watoto wanakuja wameumia kwa sababu tu wanachezea vitu vyenye ncha kali. Kuna manati ile watoto. Kwa mtu anakuja mwenzake shuleni kwani anacheza, lakini huu mchezo haujaanza shuleni. Huyu mtoto anacheza toka nyumbani, lakini mzazi aliona. Kwa hiyo lazima tuangalie michezo hatarishi, tuwafundishe watoto wetu wasicheze hiyo.
Ifike mahali tuwe tunawaweka wazi, usimwache mtoto akajilea mwenyewe. Lazima baba, mama na mlezi aweze kulea yule mtoto. Kwa hiyo mzazi, karibu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya, njoo na mtoto wako tuweze kuelimishana kuhusu afya ya macho kwa mtoto, lakini hata kwako wewe mzazi. Kwa mawasiliano zaidi kuelekea siku hii ya uoni duniani, unaweza ukanipigia namba yangu kwa swali au kujua namna gani utafika kwenye hospitali yenu kwa namba hii ninayoitaja sasa ni 0767560401. Nitairudia, unaweza ukanipigia kwa namba yangu kwa ajili ya kupata huduma zetu za macho na hususani kwa siku hii ya afya ya macho duniani kwa namba 0767560401. Hiyo ni namba yangu. Kama mratibu wa shughuli hizi utanipigia, nitakuelekeza namna gani ya kuweza kufika. Kwa wale wageni ambao hawajui hospitali yetu ya rufaa ya Kanda, utafika na utapata huduma. Utakutana na watu ambao wanatoa huduma kwa kiwango cha juu, lakini ambao wana huduma kwa mteja ile ya hali ya juu. Utakutana na nyuso zenye furaha sana kwa ajili ya kukupatia huduma. Karibu sana, usisite kutupigia, lakini usisite kututembelea, si kwa sasa tu, hata kwa wakati mwingine, kwa huduma za afya ya macho yako na familia yako. Tembelea hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya uweze kupata huduma za kibingwa na bingwa bobezi. Asante sana.